Kutokana na stori uliokuwa unatueleza hapa sasa, ndio inaonyesha kabisa kwamba mlevi akishalewa ni msema kweli, atasema siri zako zote.
Mambo ya tungi bwana. Alafu na huyu anasema siri zako zote. Na tangu wimbo umekuja wa Marioo bia tamu basi ndo kabisa.
Tena sasa ngoja ukute hapo, wakati anaongea hiyo, ukasema mudumu mwongeze bia moja, wakati anakuongeza, wakati
Mambo bwana Supu bwana, mambo ya pombe mimi haya yashaniponza, eti nilikuwa namuumiza ex wangu. Namkomoa. Unajua bwana Supu kuna kitu kibaya kama mapenzi, mtu ambaye ulikuwa unampenda alafu unatamani, yani nishai kufeli kama mara tatu.
ndio. Sasa unamkomoa sasa.
Namkomoa. Unajua nilifeli vipi? Yaani nilikuwa kuna siku nimepiga piga mishe zangu mjini nikapata kibunda.
Masewabishe.
Sinajua kwamba maeneo ya kumkuta labda ni klabu fulani.
Ndio.
Sasa siku hiyo nimeenda pale ninataka nanunulia watu pombe ili aone. Alafu kuna ile ambayo nakodisha gari, nikifika pale nanunua pombe alafu namwambia jamaa aresi sana gari akanyage mafuta mengi. Nikimaliza kununua pombe namtupa noti ya shilingi 10,000, nampa ule mhudumu pale klabu, naambia keep change.
Camp Church.
Alafu nageuza mkanda naingia kwenye gari, naambia jamaa kanyaga accelerator. Yaani hapo bwana Supu ukifanya hivyo unamuumiza ex wako wewe. Hujui tu. Sasa mimi nimeshafanya huo mchezo, nishamwandaa mtu wa gari, nimeandaa pesa zangu, nimefika pale nimeanza kuwasambazia watu vinywaji. Na anunulia watu bia. Alafu bahati mbaya ex hajatokea. Mimi sina upendo wa design hiyo kumnunulia mtu bia wewe ovyo.
Umekula hasara
Na mimi nimemnunulia kwa sababu ya sifa, kutanua misuli.
na hajatokeza.
Inauma hiyo, hajaja.
Ni sawa sawa na ile kwenda umepatana na msichana mkutane mahali, umeenda umeng'atwa na mbu, mpaka wamekuja mbu wakubwa kama nzi wanakung'ata.
Hey. Ehe. Oh, nasema hiyo.
Umekaa hapo unajikuna bado hajatokeza. Unaenda hadi nyumbani kwao, unachukua jiwe unapiga juu ya bati pop, anatokeza anakwambia kwa dirishani, baba yuko.
Ai, inauma hiyo nayo. Yaani kuna mapito mtu anaweza kupitia mapito mpaka ukasema jamani, yale ya kufunga siku 40 kwa sema wewe ufunge tu. Kwamba saa Jesus anakukomoa nini? Yaani unapitishwa mapito, unapita kwenye moto hata kama ni zabu, lakini kung'aa kwake mbona umepita sana kwenye moto mkali? Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama vile unalipia mpaka chumba. Alafu unakutana na message inaingia pale anasema, ah, sorry, mume wangu amerudi. Hayo ni mapito.
Hapo ndo unakuta unatizama macho, alafu macho yanakuwa na matege.
Alafu kinachoumiza zaidi nini? Yule dada ambaye ndo anakabidhisha watu ufunguo pamoja na vile visabuni vidogo pamoja na taulo.
Walisha book kila kitu.
Anakuambia sasa, kaka, mpaka dakika hii unalala mwenyewe. Pole. Pole. Niku tufungulie maji ya moto ita.
Alafu wanakuanga wachokosi au ya baridi.
Sasa maji ya moto nioge na nini? Mimi nanyonyoka manyoya.
Sio wake mwenyewe.
Mgeni wangu ameshagaili, mume wake kaja, haji tena. Unaniambia uniwekee hita.
Alafu utasikia kwambia, mwe kaka, kumbe ni mke ya mtu.
Anakupa pole uongo na kweli, lakini pale anakucheka na kung'onga. Baba jitu zima, unaamka asubuhi, unakabidhisha funguo, yani ukaangalia kile chumba sema sasa kipi ambacho umekikosa kwako? Kitanda geto lako kipo. TV pia haipo. Tena wengine unakuta wameweka TV na hata remote hawaiki. Yaani nakataga steam.
Engineer na mukome wenye tabia hizo.
Soba hiyo. Sasa mimi nakumbuka hii ni tukio la tatu kabisa limenitokea. Nikaambiwa marafiki zangu wananiambia anakuja leo ili nimuumize huyo ex wangu.
Sasa unataka kuingia hasara mara ya pili.
Ai! Nikaingia hasara mara pili, sinajua anakuja safari hii. Safari ile bwana Supu weza mimi niliingia hasara mara mbili kwa sababu si tu kwa sababu kutokutokea kwake, lakini niliingia hasara nyingine.
Hasara gani?
Nimekaa pale mpaka saa 7 kasoro. Mtoto atokee nimuumize. Watu wanazidi kunywa vyombo pale. Bwana MC Rodimosha, Kijumbe Brand, tule tunywe. Naambia kunyweni.
Kojoini huko kichwani unasema mngejua.
Kumbe bwana marafiki zake yule binti wako pale, yule ex wangu. Walivyoona vile nikasema yes, hawa watafikisha ujumbe hata kama hajaja. Nikaona simu yangu inafanyaje? Inaita.
Wakajua amepiga.
Nikajua huyu atakuwa ex wangu amepiga, kashapewa taarifa, bwana ndugu yako huyu, bwanako anafanya kufuru.
Huko anasambaza upendo.
Anafanya kufuru.
Kwa hiyo hiyo wapeni na hata mabeste zake nao walikuweko.
Wapeni leo.
Wanagonga vyombo.
Mwaga pombe bwana wewe.
Hey, baba lai.
Kumbe simu bwana ile ikakatika, nikaona message imeingia.
She.
Bwana Supu hizi amini.
Message nasema
Bwana Supu, kumbe ile simu ya mwenye nyumba yangu bwana.
anakukumbusha kodi.
Sio kodi.
Anasema
Anasema mbona unahama bila taarifa? Naambia nahama bila taarifa maana yake ndo nahama kwa nini? Akaniambia huku unahama bila taarifa, kumbe bwana Supu watu washavunja wana nani naibiwa muda huo. Ndio utajua wimbo wa Marioo kwa nini bia tamu. Watu washavunja kile kibanda.
wasikwambie mtu bubu bia tamu.
Bia tamu huku naibiwa.
Wako unaimbia wenzako bia tamu, wakati wenzako huku unawapa vinywaji wanakuja wanafurahi wanaimba na chupa moja juu bia tamu. Huku vibaka wanafanya saa kwao.